Mbowe atoa kauli, nikiona chama changu kinazamishwa, kamanda nitaingia mzigoni. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiongea na wanachama waliojitokeza nyumbani kwake wakimtaka kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa. Freeman Mbowe ametoa kauli, nikiona chama changu kinazamishwa, kamanda nitaingia mzigoni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe akiongea na wanachama wake waliojitokeza nyumbani kwake wakimtaka kugombea nafasi ya uwenyekiti taifa, Freeman Mbowe ametoa kauli, nikiona chama changu kinazamishwa, kamanda nitaingia mzigoni. Hatimaye Tundu Lissu atoa kauli, aliyemleta mtoto wa rais kuja kunionga naye anagombea umakamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametoa kauli, mtu aliyemleta mtoto wa Rais Samia nyumbani kwangu kuja kunionga anagombea nafasi umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na amesema anamuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametoa kauli, mtu aliyemleta Abduli mtoto wa Rais Samia nyumbani kwangu kuja kunionga anagombea nafasi umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na amesema anamuunga mkono mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe. Na hatimaye Norway yatuma mfumo wa ulinzi wa anga na wanajeshi karibu na mipaka ya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Poland imesema mifumo ya ulinzi wa anga NAMAS na wanajeshi 100 wa Norway wamewasili kama sehemu ya ujumbe wa NATO kulinda kituo cha anga cha Lesbon karibu na mipaka ya Ukraine. Ujumbe uliotumwa kwenye mtandao wa X ambao zamani hujulikanao kama Twitter ulisema Lozeni, kituo kikuu cha usafirishaji ambacho nchi za Magharibi hutumia msaada wa kijeshi kwa Ukraine, pia kitalindwa na wapiganaji wa F-35. Misheni hiyo inatajwa kudumu hadi kipindi cha Pasaka. Idara la jeshi la Poland ulitoa kauli hiyo. Mfumo wa hali ya juu ya ulinzi wa anga wa Norway umewekwa kuzuia makombora yanayorushwa kwa umbali mdogo na wakati katika hali zote za hali ya hewa. Mfumo huo umetengenezwa na kampuni ya Norway ya Kongsberg pamoja na kampuni ya Marekani Lyson na tayari unatumiwa na jeshi la Ukraine. Ukraine imekuwa ikitoa wito kwa washirika wake wa Magharibi kuunganisha makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi ikiwa zitaruka juu ya eneo la NATO. Siku za nyuma zilipita juu ya anga ya Poland na Romania na hata karibu na mipaka ya magharibi ya Ukraine. Hata hivyo, maafisa wa NATO wamekuwa wakisema hilo haliwezekani. Ni taarifa kutoka nchini Norway. Hatimaye wizara ya ulinzi ya Poland imesema mfumo wa ulinzi wa anga wa NAMAS wana wanajeshi 100 wa Norway wamewasili katika sehemu ya ujumbe wa NATO kulinda kituo cha anga cha Lesbon karibu na mipaka ya Ukraine. Wenje atoa kauli, mimi sio dalali, ila kweli nilimpeleka mtoto wa rais kwa Tundu Lissu. Baada ya miezi zaidi ya mitano, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kutoa maneno hadharani kwamba kuna hela za mama Abduli na Abduli zilipelekwa kuvuruga uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu pia akaenda mbali zaidi na kuanza kutaja watu, na miongoni mwao ni mtu aliyetajwa aliyekuwa ndiye dalali wa kuunganisha hizo pesa ni Mheshimiwa Wenje ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria na mjumbe wa kamati kuu, na ndiye alimpeleka Abduli nyumbani kwa Tundu Lissu kwa kusudio la kuvuruga na kumuonga pesa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye baada ya miezi zaidi ya mitano, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kutoa maneno hadharani kwamba kuna hela za mama Abduli na Abduli zilipelekwa kuvuruga uchaguzi wa Chadema. Ibrahim Haruna Lipumba ashinda tena uwenyekiti wa CUF. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ametetea kwa mara nyingine tena nafasi yake ya uwenyekiti baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa chama hicho akipata kura 216 kati ya kura halali 592 zilizopigwa, huku anayemfuata Amadi Masudi akipata kura 181. Uchaguzi huo uliokuwa na wagombea 9 akiwemo Ali Juma Hamisi ambaye alijitoa katika dakika za mwisho. Mgombea wa pili ni Asman Kanali aliyepata kura 5, Amadi Amadi kura 181, Juma Shabani kura 6, Mustafa Abdalla na Nchuma kura 102, Wilfred Lokatale kura 178, Ngaitile Siwale kura 2 na Chifu Lukotosa Yemba kura 2. Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi CUF Taifa alisema kwa matokeo haya ninayo kwa nafasi yangu ya uwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza Ibrahim Haruna Lipumba kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya uwenyekiti wa uchaguzi CUF. Ndugu zangu, kwa mgombea ambaye hajalizika na matokeo, tunayo kamati ya rufani, anakaribishwa kuwasilisha rufaa yake katika kamati. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amekuwa mwenyekiti wa CUF kwa miaka 25 sasa tangu aliposhika nafasi hiyo mwaka 1999. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ametetea kwa mara nyingine tena nafasi yake ya uwenyekiti baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa chama hicho akipata kura 216 kati ya kura halali 592 zilizopigwa, huku anayemfuata Ahmad Masudi akipata kura 181. Na hatimaye kifo cha Juliana, watu watatu wasimamishwa kazi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati amethibitisha kupokea taarifa kuhusu kifo cha Juliana Obedi mwenye umri wa miaka 43 ambaye alifariki baada ya kung'atwa na nyoka na kucheleweshwa matibabu kwa tuhuma za kukosa fedha za matibabu, ambapo tukio hili lilitokea katika kituo cha afya cha Magugu ambao Juliana alicheleweshwa kufanyiwa matibabu ya dharura, hali iliyosababisha kifo chake. Kufuatia tukio hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati amewasimamisha kazi watoa huduma watatu katika kituo hicho cha Magugu kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao, ambapo uchunguzi unaendelea na hatua kali zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kuhusika na kuchelewesha matibabu ya dharura. Halmashauri ya Babati inasisitiza kuwa makundi maalum kama akina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 wanatakiwa kupatiwa matibabu bure bila tatizo lolote. Pia mkurugenzi ametoa wito kwa jamii kuhakikisha wanapata huduma za kiafya mapema, hasa wakati wa dharura. Aidha, halmashauri hiyo imetoa pole kwa familia na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Juliana kwa msiba mzito uliotokea. Ni taarifa kutoka Babati. Hatimaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Babati amethibitisha kupokea taarifa kuhusu kifo cha Juliana Obedi mwenye umri wa miaka 43 ambaye alifariki baada ya kung'atwa na nyoka na kucheleweshewa matibabu kwa tuhuma za kukosa fedha za matibabu, ambapo tukio hili lilitokea katika kituo cha afya Magugu ambapo Juliana alicheleweshwa kufanyiwa matibabu ya dharura, hali iliyosababisha kifo chake. Freeman Mbowe atoa msamaha kwa waliomtukana. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoa kauli, ni waombeni sana tunapokwenda kwenye kampeni za uchaguzi tusikiumize chama hiki, kilindeni chama hiki ambacho kimebeba thamani na ndoto za Watanzania wengi. Sisi tutapita, tusitafute mifano kwenye Biblia ya Mfalme Sulemani inayosema mtoto tumkate katikati. Hapana, huyu mtoto lazima tumlinde na tumwache mzima. Niwaombe wale mnaomuunga mkono mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, sijui nani, msiwakanyage wenzenu, waliokosea wasameheni. Mimi nawatangazia msamaha mapema wa bure wale walionifitini, walionitukana na wanaoendelea kunitukana. Nimekwisha wasamehe, sio kwa sababu naogopa, lakini kwa sababu na waheshimu wanaonipenda. Wanaonichukia mnaniunga mkono, msifanye malipizi ya matusi mbalimbali, hapana. Nyie silaha yenu kubwa mpendane, wapendaneni maasimu na watangazieni msamaha ili tusiwape maadui faida. Tunaweza kushinda, yawezekana, au wenzetu wakashinda, ila Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni muhimu kuliko kundi lolote litakaloshinda.
Kwa hiyo ni ushamba tu katuenda kutukana mtu. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Tundu Lissu atoa kauli, chama ni chetu wote, tusibabaishane. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametoa kauli kwenye hiki chama, kila mmoja wetu amejitolea kwa kadri ya uwezo wake. Kuna watu wamejitolea maisha yao, kuna watu wameuawa kwa sababu ya hiki chama. Hawajatoa hela tu, wametoa maisha yao. Kuna watu wamepotea kwa sababu ya hiki chama, wengine wamepotea juzi tu, hapa haijapita hata miezi 4 au 5. Kuna watu wamejitolea maisha kwenye hiki chama, kuna watu wamefanywa vilema kwenye hiki chama, kuna watu wamepoteza kazi, kuna watu wamepoteza mali. Kila mtu amechangia hiki chama, ni chetu wote, tusibabaishane kwamba mchango wako wewe ni mkubwa kuliko ya wengine. Mchango haupimwi kwa mapesa tu. Huyu aliyekufa akipigania chama unampimaje mchango wake? Unapimaje hizo gharama ya maisha yake ni shilingi ngapi? Ni kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Ametoa kauli kwenye hiki chama, kila mmoja wetu amejitolea kwa kadri ya uwezo wake. Kuna watu wamejitolea maisha yao, kuna watu wameuawa kwa sababu ya hiki chama, hawajatoa hela tu, wametoa maisha yao. Kuna watu wamepotea kwa sababu ya hiki chama, wengine wamepotea juzi tu, haijapita hata miezi 4 wala 5.